Niko na mtoto mzuri Catherine, my super manager MX Carter. Tuko na Mo Dewji Foundation kama kawaida, huku tuko Maunga Center. Hii ni Kinondoni Moscow. Moja ya kituo ambacho kimenisababisha niongee au kitanisababisha niongee vitu vingi sana, kwa sababu tofauti na vituo ambavyo tumevitoka, kituo hichi ni kikubwa, ni kina uhitaji mkubwa zaidi wa vitu ambavyo vinahitajika kuja kutoa na nini na nini. Kituo kina, nafikiri tutaongea mengi tukifika hapa. Nafikiri tumefika. Karibuni sana. Hapa ni Maunga Center, kituo cha kulelea watoto yatima.
Hapo hapo utamwona mama mlezi.
Shikamoo mama. Tuko na mama mlezi wa kituo.
Tena anasema karibuni sana. Karibuni tukae, tuongee, tucheke na watoto, tuwaulize watoto shida zao nini.
Ndio.
Hiyo ndio inavyotakiwa.
Sawa sawa. Kwa hiyo karibuni sana Maunga Center. Hapa ni Kinondoni Moscow.
Naam.
Kinondoni Moscow. Naomba tukumbushe mama, kituo kina zaidi ya watoto wangapi?
Wako 52.
52.
Naam.
Na wote upatikanaji wao ilikuwaje?
Upatikanaji wao ndio huu mnaokuja nyie, kwa sababu sisi tulianza na watoto 6, badala ya hapo ikawa tukawaita wale wa nini wanasema kama nyie vile, kina Diamond, kina Lady Jaydee, Madam Rita. Sasa wao walikuwa wanakuja na vitu vyao kama hivi, basi ndio wametutangaza wao. Kama manani Lady Jaydee yeye alikuwa chini ya miezi 3 anakitangaza tu kituo. Hiyo ndio maana ya kupata watoto wengi sana.
Sawa, na watoto matukio mbalimbali ambayo yanawakutanisha mpaka wanakuwa hapa au mpaka nyie mnawapata, mara nyingi waga ni nini? Wazazi wanakuwa wapo au ni nini?
Mara nyingi sana wanaokufa, sisi hatuwachukui watoto ambao wazazi wao hawajafa, tunachukua wazazi wao wamekufa, haswa haswa kufa huku na huku, baba na mama, ama kufa baba. Kwa sababu mama kusema kweli kama anafiwa na mume wake, basi akimwacha mtoto, yeye mwanamke inawezekana akamtaka mwanamume. Sasa mwanamume akasema mimi mtoto wa mtu silei. Hasa naye anataka kweli kuolewa, atafanyaje? Matokeo yake ndio sisi tunamchukua kama wao hawamwezi kumlea.
Kumlea, okay. Sawa sawa. Basi leo kupitia mimi kama Shetta mwanamuziki, lakini pia kupitia kampeni yetu ya Ungana na Mo hii kutoka kwa Mo Dewji Foundation, kuna vitu tumeleta kama msaada. Hizi ni bidhaa kutoka kwa Mo Dewji, na pia tulijaribu kuangalia changamoto ambazo zinapatikana katika kituo. Nafikiri kwa sababu kampeni yetu ni endelevu na sisi tunasema kwamba tutaendelea kuwa pamoja. Tumeona changamoto sehemu kama jengo, mashuka, neti, magodoro na vitu kama hivyo. Nguo pia tunakusanya na vitu kama hivyo. Pia tuna encourage watu tofauti tofauti, na pia nichukue nafasi hii kukwambia wewe ambao unatutazama sasa hivi kwamba tunakaribisha watu tofauti tofauti kuja kuchangia kama una kitu chochote, kwa sababu vituo ni viko vingi sana. Mo Dewji Foundation peke yake au Shetta peke yake hawezi kusababisha kumaliza Tanzania nzima, lakini nia na madhumuni tufike maeneo mengi, tufike vituo vingi na tuweze kuwasaidia watu wengi zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunaomba muungane na sisi kama kampeni inavyosema, ungana na Mo. Shetta giving back to the community, I mean Shetta gives back to the community, kuja kusaidia chochote ambacho unacho. Una nguo majumbani, una toys za watoto, una vyakula, una chochote ambacho unachoweza tunakipokea. Unaweza kututumia wapi pia ulipo kama ni kituo, kwenye email yangu shettamusic@gmail.com au officialshetta@gmail.com. Pia unaweza uka ni follow au ukatutumia katika social media zangu, Facebook, Twitter, Instagram, tunapatikana. Niko na dada kutoka Mo Dewji Foundation, anaweza kuzungumza mawili matatu, then tukarudi kwa bibi kuzungumza pia mawili matatu, then tukakabidhi vitu ambavyo tumevileta leo. Karibu Catherine.
Asante. Mi naitwa Catherine Decker, ni mratibu mradi wa Mo Dewji Foundation. Kama Shetta alivyowaeleza, hii ni kituo kingine ambayo kimetuleta kwenye hii kampeni yetu ya Ungana na Mo. Kwa siku ya leo hichi ni kituo cha tatu ambacho tunachitembelea. Na kama unaona hali ni mbaya sana. Yeah. Kama unaona hali ni mbaya sana. Watoto hapa wako kama 53, wanaume, wa kiume wadogo, wa kike wadogo, yani wako wengi. Kama sisi naweza nikakuelezea kampeni yetu kidogo inahusika na nini. Kama sisi wenyewe tunatoa vitu ambavyo vinazalishwa na METL Group. Kama unga, sabuni, mafuta na kadhalika. Lakini pia kama Shetta alivyoeleza, tunawakaribisha nyie pia kuchangia chochote mlichokuwa nacho. Mnaweza mkawasiliana nasi kupitia hashtag Shetta Gives Back to the Community pamoja na Ungana na Mo. Licha hiyo unaweza ukatupata pia kwenye barua pepe info@modewjifoundation.org. Na pia unaweza ukafollow social media page zetu. Kama una ofisi au kampuni ambaye mna staff, kama mnataka tunaweza tukaweka maboksi yetu pale, mnaweza mkachangia nguo, toys za watoto, vitabu, chochote kiche ulichokuwa nacho kinaweza kikawasaidia. Kwa kweli tukiungana mkono tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana kuliko sisi peke yetu. Asanteni sana. Yeah.
Okay, kama ilivyo kawaida, kabla tujazungumza na bibi chochote na yeye aseme chochote kuhusiana na kituo, naona mizigo ndo hivi inaanza kuja taratibu taratibu. Hizo ni bidhaa kutoka kwa Mo Dewji, sabuni, mafuta, pads kwa ajili ya za watoto wa kike, sukari, unga, na vitu vingine vingi vinakuja. Sasa bibi, nitakupa nafasi ya wewe kidogo kuzungumza na kuwaelezea watu wanaokuangalia ni changamoto gani tofauti tofauti na wito wako kwa watu tofauti tofauti kwa ajili ya kituo ambacho umekianzisha.
Na kwanza kabisa leo namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na nyie mliokuja na kampuni yetu ya Mo Ungana. Kwa hiyo Ungana hii na sisi tunaomba sana tuungane zaidi kulea watoto yatima. Mimi nasema leo nashukuru kwa mwezi wa Ramadhani huu mmekuja Mo kuja kutuunga mkono na kuangalia watoto na kuleta vitu chungu mzima. Wallahi Mwenyezi Mungu akulipeni pamoja na shirika liende mbele zaidi kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mliokuja pia kama ni maradhi yaondoke, mwe wazima mshiriki na Mo. Mimi nasema changamoto ya hapa, changamoto ni kubwa sana tunazo. Changamoto ya kwanza, kituo hichi sehemu hii ni ndogo sana. Tunahitaji tungepata sehemu ambayo yoyote ile ya kuweza kujengewa, aidha tukapata uwanja, aidha tukapata nyumba, lakini ni hapa pamekuwa ni padogo sana. Naomba sana kwa haya yote tunayosema, kama alivyoona Mo kuja hapa kuona sehemu kweli sivyo ndivyo, na si watu wa kuwaacha watoto wao peke yao ili waje kuwaunga mkono kuwaletea vyovyote. Tunaomba na wengine nao wafate unyayo wa Mo, watusaidie kama kuna uwanja, watusaidie kama kuna nyumba. Yaani hii sehemu ni ndogo sana, watoto tunao wengi, na kama unavyojua, na vyakula vya watusaidie, kile unachokiona cha kusaidia, nguo na vyakula na kila hali na vitu vya shule, kila hali inayotakiwa kwa ajili ya mtoto kumwenzi, basi tunaomba karibu sana Maunga Center hapa.
Shukran sana. Mimi nafikiri mashabiki wa Shetta, watu wanaompenda Shetta, watu wenye kuwa na moyo wa imani wa kusaidia, hawa ni watoto wadogo. Mimi kama baba imenigusa, kama mwanamuziki imenigusa, lakini Mo Dewji kama ni mtu ambaye ana familia, kama ni mkurugenzi wa MTL, lakini pia ni mtu ambaye ana foundation ambayo ina deal na watoto katika masuala yote ya kusaidia katika jamii. Kwa nini sio wewe? Hii ni wito ambao sisi tunawaomba watu pia watu uunge mkono katika hili swala, tuzidi kufika mbali zaidi na zaidi. Shetta Gives Back to the Community, Ungana na Mo ni program ambayo imeanza na haitaifanyika katika mwezi wa Ramadhani tu. Ni project ambayo itafanyika mara nyingi zaidi na zaidi. Tumeona kuna vituo vingi sana vipo, sisi peke yetu hatuwezi. Narudia kabisa hii, sisi peke yetu hatuwezi. Huu ni wakati wako. Kuna hashtag pale, Ungana na Mo, hashtag Shetta Gives Back To the Community. Kuna contact zetu, kuna email zetu. Tujiunge kwa pamoja, tusaidie kwa pamoja, tuwafikie watu, tuwafikie watoto wawe na happy. Tufanye hichi kitu na sisi Mwenyezi Mungu atatulipa huko tunapokwenda. Amin.